E bwana, baada ya kigogo mmoja kuweza kupigwa nyundo tatu za kwenda kwenye debe, huyu mwamba anaamua kuweza kumtafuta master ili amfundishe mapambano kwa lengo la kujikinga dhidi ya wahuni walioko jela ambao kazi yao ni kuweza kuwafanyia michezo michafu wanaume wenzao. E bwana, huyu kigogo je, atafanikiwa kwenda kuwakalisha hawa miamba? Ukilinganisha hawa jamaa walikuwa na nguvu, lakini pia walikuwa ni mbavu kwelikweli kuliko hata yeye mwenyewe. E bwana, filamu inakwenda kwa jina la Big Stan. Lakini kabla sijaendelea, kama utakuwa unahitaji filamu kama hii ambayo haijatafsiriwa au iliyotafsiriwa ikiwemo pia series kalikali, e bwana, wasiliana nasi kwa kutumia namba ya WhatsApp unaiona hapo juu, lakini pia unaweza ukabonyeza linki kwenye description box, pia ndani ya comment section. E bwana, ukaja tukaweza kuelewana vizuri ndani ya WhatsApp. Gharama yake ni ndogo sana, lakini pia ni bei nafuu. Na nipende pia kuwajuza wale ambao walikuwa wanahitaji tuweze kurecap series ambayo ilikuwa inatambulika kwa jina la Merlin. E bwana, kutokana na issue ya copyright kuweza kuirecap hii series inakuwa ngumu, lakini pia kama utakuwa unahitaji sana hii series, basi unaweza ukawasiliana nasi kwa namba hiyo ya WhatsApp, nasi tunaweza tukafanya transaction kwa ubora zaidi. E bwana, maneno machache, burudani zaidi. Tuendelee na filamu. Kitasa kinaanza kwa mwamba ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Stani. E bwana, huyu mwamba alikuwa ni tapeli kwelikweli, na kazi yake ilikuwa ni kuweza kuwatapeli vikongwe wa mama ambao walikuwa wamestaafu na walikuwa wanakula pensheni. Basi huyu mwamba kazi yake ilikuwa ni kuweza kulala nao mbele. Lakini siku hii ya leo bwana, kipindi ambacho alikuwa anaendeleza utapeli wake, wanafika maskari polisi na kuweza kumkamata. Na baada ya kuweza kufika kizimbani, mwanasheria wake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Mol alijaribu sana kuweza kumkingia kifua mtaalam ili aweze kukwepa hiki kifungo, lakini iliweza kushindikana sababu jaji aliyekuwa anatambulika kwa jina la Peri pamoja na mwanamama ambaye alikuwa anasaidiana naye walimkuta mwamba wetu akiwa na makosa, hivyo wakamwambia aweze kurudi siku ya kesho kwa ajili ya kuweza kupokea hukumu yake. Lakini baada ya kuweza kufika nyumbani, bwana mtaalamu wetu Stan aliweza kumwambia mwanasheria wake aelekee kwa hakimu na kuweza kumpatia rushwa ili waweze kushinda hii kesi. Lakini Mol aliweza kukataa ushauri wa mtaalamu wetu Stan na akaweza kumwambia ya kwamba kama anahitaji kuweza kumpata mwanasheria kuweza kufanya hivyo, basi akatafute wahuni wa mtaani. Hapa mtaalamu wetu Stan baada ya kuweza kuangalia kwa upande wa nje, aliweza kuona kulikuwa kuna bango ambalo lilikuwa linamilikiwa na mwanasheria mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Liu. E bwana, mtaalamu wetu Stan alifanikiwa kuweza kumpatia kitita cha fedha ambacho aliweza kukitumia kwenda kumpa hongo mtaalamu wetu hakimu. Lakini siku ya hukumu, e bwana, mtaalamu wetu aliweza kupewa nyundo tatu za kwenda gerezani ndani ya gereza moja lililokuwa linatambulika kwa jina la Oxburg Correctional Facility. Lakini kwa kuwa alikuwa ametoa kiasi cha fedha, hivyo huyu hakimu aliweza kumpatia miezi 6 kuweza kujiandaa. Lakini hii miezi 6 bwana, alikuwa amepatiwa kipengele cha kwenda kuwafundisha muziki watoto ambao walikuwa wanaishi kwenye mazingira magumu. E bwana, hili lilikuwa ni tatizo kubwa kwa mtaalamu wetu Stani, kwani alikuwa ameweka mipango kazi yeye pamoja na bibie ambaye alikuwa ni mkewe, bibie ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mindi, mipango ya kuelekea ndani ya nchi ya Brazil kwa ajili ya kwenda kulabata. Lakini kutokana na hili janga, bwana, hapa walikuwa hawana uwezo wa kufanya hivyo kutokana na mali zake nyingi kuweza kushikiliwa na mkono wa sheria. Hivyo jioni ya siku hii ya leo, Stani baada ya kuweza kupiga gambe alielekea mpaka kwenye baa moja ambayo inakaliwa na vijana ambao walikuwa ni waendeshaji wa pikipiki. Alifika hapa sababu alitambua sehemu hii kulikuwa kuna wahuni wa kutosha ambao walikuwa wametembelea gerezani zaidi ya mara moja. Hivyo alikuwa anahitaji aweze kupatiwa protocol, ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya ili hata kama akienda kule basi ndoa yake pamoja na Mindi ibaki kuwa imara. Lakini maelezo aliyoyapata hii sehemu bwana alizidi kuweza kumvunja moyo, hivyo Stan akaamua kwenda kujiunga na chuo cha kuweza kufundisha mashwat. Lakini chuoni hapa aliweza kutimuliwa baada ya kuweza kuleta vurugu kipindi ambacho alikuwa anacheza spari yeye pamoja na mwanafunzi mwenzake. Stan akiwa amekwama, siku moja aliweza kukutana na master mmoja ambaye alikuwa ametokea kwenye chuo cha Shaolin. Master huyu ambaye alijitambulisha kwake kwa jina la The Master alikubali kuwa mwalimu rasmi wa kuweza kumfundisha Stani mashwat ya kuweza kumsaidia kuwa ngangali ili hata kama akienda gerezani basi wahuni wasiweze kumsumbua. Ebana, mazoezi yalianza kwa mtaalamu wetu Stani, japo kikawaida ukiangalia yanaonekana kama vile ya kimasiara, lakini kadri ambavyo siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ebwana, mwamba alifanikiwa kuwa ngangari kwelikweli, lakini mahusiano yake yeye pamoja na mkewe yakaweza kuingiwa nyongo, na hii ilikuwa ni mipango ya The Master ili mtaalamu wetu Stani aweze kufocus zaidi ndani ya mazoezi. Ebwana, baada ya miezi 6 kuweza kupita, Stani siku hii ya leo aliweza kuelekea mpaka gerezani, na baada ya kuweza kufika hapa ndani ya chumba ambacho alikuwa Alifungwa aliweza kukutana na mzee mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Larry. Mzee huyu yeye alikuwa anatumikia kifungo cha maisha gerezani baada ya kukutwa na hatia ya kuweza kummaliza mpenzi wake. Hivyo Stan akaweza kumuuliza huyu mzee Larry ni nani ambaye ni mbabe zaidi ndani ya hili gereza, lakini pia ni genge gani ambalo linaogopeka sana. Stan baada ya kuweza kupata information ambazo alikuwa anazihitaji bwana, siku hii ya leo mbele ya uwanja wa hili gereza bwana, akatembeza kichapo kwa mmoja kati ya gang members mmoja ambaye anatoka kwenye genge ambalo lilikuwa ni wakorofi zaidi bwana. Na huyu mwamba japokuwa alikuwa na mwili mkubwa, lakini aliweza kuchezea nzito kutoka kwa mtaalamu wetu Stan na kuweza kukalishwa bana. Hili jambo likampelekea mtaalamu wetu Stan kuanza kuogopeka ndani ya hili gereza, lakini pia kutokana na ubabe ambao alikuwa anauonyesha ikapelekea hata wababe wengine kuanza kumwogopa mtaalamu wetu Stan, na hii ikampelekea Stan kuweza kupatiwa uongozi ndani ya hili gereza. Lakini gereza hili kwa kuwa siku za mwanzoni lilikuwa lina ukorofi mwingi, lakini pia wafungwa sehemu hii walikuwa wanaishi pasina kuwa na sheria, sababu wengine walikuwa wanapigana na kuweza kuumizana, lakini pia wengine walikuwa wanaingiliana bila hata kuwa na aibu bwana. Hivyo Stan kwa kuwa alikuwa ni kiongozi akaamua kuweza kuitisha kikao na kuwatangazia kwamba kuanzia siku hiyo ya leo kutakuwa hakuna kuweza kuingiliana pasina kuwa na ridhaa, lakini pia kutakuwa hakuna mapambano ndani ya hili eneo. Hivyo kwa yoyote ambaye atakayekiuka hii sheria basi atakuwa na kesi ya kuweza kujibu kwa mtaalamu wetu Stan. Hivyo amani ikaweza kutawala ndani ya hili gereza, lakini askari ambaye alikuwa ni kiongozi wa hili eneo, mwamba ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Warden, yeye alikuwa ni mtu wa kuweza kulalushwa kwelikweli. Hivyo suala la kuweza kuwa na amani katika hili eneo bwana likapelekea kuweza kuvunjika kwa mipango yake ambayo aliyokuwa nayo, kwani huyu mwamba alikuwa na mipango ya kuweza kuwafanya hao waungwana siku moja waanze kushambuliana kipindi ambacho yeye atakuwa ametembelewa na manispaa ya hili eneo, na kipindi ambacho atakuwa anashambuliana basi yeye atafanya kazi ya kuweza kuamlisha maskari wenzake waweze kuwamaliza hawa wafungwa wote kwa kuweza kuwapiga risasi. Hivi leo aliweza kumwita mtaalamu wetu Stan na kuweza kumpatia mipango ya kumwambia ya kwamba kwa kuwa yeye alikuwa ni mtaalamu wa majengo, hivyo aweze kumsaidia kupanga ramani ya jengo ambalo alikuwa nalo hili eneo ili aweze kuliuza kwa thamani kubwa. Endapo Stan atafanya hivyo, basi atamsaidia kuweza kukata rufaa ambayo itamsaidia kuwahi kutoka gerezani. Lakini pia Stan akaambiwa ya kwamba ili hii mipango iweze kufanikiwa, basi inabidi vurugu ziweze kurudi ndani ya hili gereza. Bana, huu ulikuwa ni mtihani mgumu kwa mtaalamu wetu Stan kuweza kuwageuka wadau, lakini kwa kuwa alikuwa amemisi sana mke wake, hivyo siku hii ya leo aliweza kuitisha kikao tena kwa mara nyingine na kuambia wadau ya kwamba kuanzia leo kila mtu aweze kufanya jinsi anavyojisikia na yeye hataweza kuingilia wala kumtetea mtu yoyote. Lakini hili swala bwana likamfanya huyu mzee Larry kuweza kugundua ya kwamba hapa kuna kitu ambacho hakipo sawasawa. Hivyo hapa mzee huyu Larry akaamua kuweza kuwafuata baadhi ya wababe mmoja mmoja na kuweza kuwapatia taarifa ya kwamba wawe makini, kwani inaonekana kabisa siku za usoni endapo wakifanya ugomvi mkubwa ndani ya viwanja vya hili gereza, basi inawezekana kukatokea janga kubwa. Ebana, siku ya siku iliweza kufika ambayo watu wa manispaa waliweza kufika ili eneo kwa ajili ya kuweza kuliangalia, lakini Walden pamoja na maskari wenzake tayari walikuwa wameshaweka mipango kazi, kwani hapa kila mfungwa mmoja mmoja alikuwa anapatiwa silaha na kuelekea katika uwanja ambao alikuwa anautumia sana kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi. Na huku upande wa pili wa mtaalamu wetu Stan siku hii ya leo aliweza kukutanishwa na wanasheria ili aweze kupatiwa rufaa ambayo itamfanya aweze kutoka gerezani. Lakini kipindi ambacho hii rufaa ilikuwa inaendelea, bwana mtaalamu wetu Stan akaona kabisa bwana kitendo anachokifanya cha kuweza kuwasaliti wadau wenzake sio kizuri, lakini pia akaweza kukumbuka upendo ambao uliokuwepo ndani ya hili gereza kipindi ambacho kila mtu alikuwa anaishi ndani ya sheria ya mtaalamu wetu Stan. Hivyo upande wa pili kwa mtaalamu wetu Walden, bwana kipindi ambacho alikuwepo yeye pamoja na manispaa, bwana wafungwa alikuwa anahitaji kuweza kuanzisha varangati, lakini hapa mzee Larry akaamua kuweza kuwasha mziki. Kwa mshangao mkubwa kabisa bwana Warden pamoja na wageni wake wanashangaa hawa wafungwa wanaanza kucheza. Hii ikapelekea hata maskari wenzake kuacha kuweza kupiga risasi na wao pia wakaweza kuungana kuweza kucheza mziki pamoja na hawa waungwana. Na hata mtaalamu wetu Stan baada ya kuweza kufika hapa aliweza kushangaa jambo hili likiweza kutokea mbele ya macho yao, lakini pia hapa akaamini kile kitendo chake cha kuweza kupanda amani ndani ya mioyo ya hawa waungwana kimeweza kusaidia, lakini pia kimeweza kufanya hawa waungwana kupenda maisha, kuweza kuishi kwa amani. Bana, lakini kila mtu kipindi ambacho alikuwa anafurahi, mtaalamu wetu Warden yeye kwake ilikuwa ni kilio. Hapa akawa anahitaji aweze kukamilisha jambo lake, lakini bibie Mindi aliweza kufika pale na kumkarisha bibi ambaye naye alikuwa amefundishwa mapambano pamoja na The Master. Bana, baada ya miaka mitatu kuweza kupita ndani ya hili gereza, siku hii ya leo ilikuwa siku ya mtaalamu wetu Stan kuweza kutoka, lakini kwa kipindi hiki bwana wafungwa wote walikuwa wanafundishwa mashuati pamoja na mtaalamu wetu Stan, na hakika Siku hii ya leo bwana, hawa waungwana kuweza kumuaga huyu mwamba ilikuwa ni huzuni kubwa, lakini Stani baada ya kuweza kutoka kwa upande wa nje aliweza kupokelewa na mke wake Mindi ambaye kwa sasa alikuwa na mtoto mdogo ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mindi JR pamoja na mtaalamu wetu The Masters. Na unaweza kusema kwamba hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu ya Big Stan, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.